Siku zote huwaga tunasemaga kwamba inampa mtu amani, lakini pia furaha inampa mtu afya. Baada ya misukosuko mingi sana, takriban misimu minne iliyopita, wekundu wa Msimbazi Simba wanaamini kwamba msimu wa mwaka 2025-26 ni msimu wao wa mafanikio. Leo ndo siku ya Simba Day, leo ndo siku maalum kabisa kwa wanasimba wakiwa wanasherekea kuhusiana na timu yao, lakini pia vile vile wakiwa wanajaribu kuangalia kwenye msimu ujao wa mwaka 2025-26 utakuwa ni msimu wa aina gani kutokana na usajili ambao wamesajili kwenye kikosi chao. Kuna wachezaji wakubwa wamesajiliwa kwenye kikosi chao. Je, msimu huu itakuwaje? Mashabiki wana yapi ya kuzungumza? Mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, karibu sana tuweze kuwasikiliza na kuwatazama pia mashabiki hawa kwa siku ya leo, tuweze kujua kwamba wana yapi ya kuzungumza. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Mambo vipi?
Safi, niko poa kabisa.
Uko poa kabisa? No, tu pia uzi wa Msimbazi.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema Ismaili kwa jina maarufu Mama Mudi Magereza.
Mama Mudi kutoka Magereza.
Mama Mudi kutoka Magereza.
Bana, sawa. Bana, leo tuko mtaani katika maeneo ya Magereza Karanga. Tupo kwenye kibanda umiza na tunazungumza na mashabiki wa Simba Sports Club. Naona umetupia uzi wa Msimbazi, lakini wa msimu uliopita. Vipi kwa msimu huu?
Haijalishi msimu ni msimu, mimi mradi ni mwana Simba, basi mimi naikubali Simba yangu, nitanunua kwa wakati mwingine. Na nitanunua kwa muda si mrefu, nitanunua nani ya kuskani.
Jezi ya kuskani. Leo ni siku ya Simba Day. Pengine kwa upande wako hii siku unaichukuliaje?
Yaani mimi naichukulia hii siku ni ya furaha mno, ni ya furaha kubwa sana kwa wanasimba wote, sio mimi tu. Kwa sababu tumesajili, tuna wachezaji wazuri, umeona?
Ndio.
Tumesajili na tuna wachezaji wazuri, kwa hiyo tunajiamini safari hii hatoki mtu.
Safari hatoki mtu kwa msimu ujao uhakika.
Hatoki mtu. Uhakika makombe yetu ni ya kwetu, yote makombe ya kwetu.
Lakini safari wamesema kwamba watapiga kichwani. Boom.
Tunataka tujue.
We hii kauli
Ndio tunataka tuone na tujue hicho kichwa tutakachopigwa sisi, tuangalie, tunataka tuhakikishe.
mmepigwa mara tano mfululizo. Wameona kwamba hausikii, kwa safari wanataka kupiga kwenye mshono, yani hapo kichwani yani.
Ndio nasema wasikalini matokeo. Muda unaongea.
Pengine mchezaji yupi ambaye amesajiliwa kwenye kikosi cha Simba wewe unaamini kwamba atakwenda kuwasaidia kwa ukubwa sana hapo kipengele?
Jonathan Sowah.
Simba mweusi.
Simba mweusi.
Bana, shukrani sana. Bana, huyu anaitwa Mama Mudi katika maeneo ya Magereza Karanga. Tuzungumze pia na brother hapa tuweze kujua kile ambacho kinaendelea kwa upande wa kwake. Bana, hichi ni kibanda umiza katika eneo la Magereza Karanga hapa tuko tunazungumza na mashabiki hawa wa Simba Sports Club, lakini pia wengine ni mashabiki wa Young Africans, bali wamekuja kushuhudia tukio la Simba kwa siku hii ya leo. Mambo vipi kaka?
Safi sana kiongozi.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Steven Kihoko. Ni wa hapa hapa Magereza.
Sasa tazama pale Gift Online TV uweze kuonekana vizuri kabisa.
Sawa.
Wewe ni shabiki wa?
Wekundu wa Simba.
Wewe ni shabiki wa mnyama.
Mnyama. Ya, mimi ni mnyama.
Ndugu yangu, safari hii wamekupania kweli kweli. Kumbuka Pacome bado yupo ndugu yangu Pedo.
Pacome hatutishi. Na kauli yao ya kupiga kichwani, bila shaka msemaji wetu alishamaliza. Vichwa tunaviandaa. Kiongozi, vichwa tunaviandaa.
Kwa hiyo safari mpo tayari kupigwa kwenye kichwa pia vile vile.
Vichwa tumeshaviandaa, tutawapa. Tutawapa vichwa kiongozi.
Wanachokitaka mta
Tutawapa. Ya.
Na tarehe 16 sio mbali, kesho kutwa tu.
Bado wakumbuke pale mbele kuna mwalimu.
Zimebaki siku 5 tu.
Atawafundisha.
Selemani Mwalimu mzee wa kuwafundisha.
Atawafundisha.
Kwa hiyo msimu ujao mtakuwa na kikosi ambacho ni imara.
Atawafundisha. Yaani msimu ujao hakuna kututisha.
Unataka kutuambia kwamba msimu uliopita wapi ambapo mnaili mlikosea, ambapo kwa msimu mnakwenda kuparekebisha?
Na quality ya wachezaji wa msimu uliopita hawakukidhi, ndio maana tukashindwa kupata makombe, lakini msimu huu sio poa kiongozi.
Sema kuna kitu ambacho nimegundua mashabiki wa Simba kidogo kama vile ni wabaili. Jezi zimetoka tena, jezi za kuskani kabisa, lakini sioni mkinunua.
Mwambie nipe muda.
Ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu.
Swala la muda kitu gani wakati ndo la moto lenyewe ili alafu tukio ndo kama siku ya leo?
Kwani kiongozi
Nilitegemea nitawakuta mmependeza hapa na uzi mpya wa kuskani.
Kiongozi ukusikia jezi zimeisha wameenda kutengeneza zingine?
Kumbe tatizo mmekosa dukani. Bwana, shukrani sana. Ngoja nizungumze na shabiki mwingine hapa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi sana.
Bwana, hii ni Gift Online TV. Tumekuja hapa kwenye Banda Umiza. Pengine kitu gani kinakufanya uwepo hapa kwa siku ya leo ndugu yangu?
Kitu ambacho kinanifanya niwepo hapa leo ni kikosi chetu pendwa sana ambacho kinakuja kutambulishwa muda sio mrefu, ambacho kina sheheni mafunzo tofauti tofauti hapa na tutakuja kutikisa msimu ujao unaoanza kesho kutwa hapa. Ni tishio zaidi katika ligi yetu na itakuwa ni timu tishio Afrika. Ndio kinachonipa kiburi kwenye timu yangu.
Unaitwa nani kwanza? Watazamaji wa Gift Online TV waweze kujua jina lako ndugu yangu.
Kwa majina naitwa Martin Chilumanga. Tokea magereza hapa. Tupo tunakuja kushuhudia Simba Day yetu, Simba pendwa yetu kabisa hapa. Tupo tunawashauri Simba wengine, muda bado wanazidi kuongezeka, japo unaona hawajajaa, lakini muda ukifika wana Simba watakuja na sheheni vibe la kutosha. Kama unavyoona Simba wanaga dogo. Simba kwao lolote ni kubwa kabisa ise.
Leo ni siku yenu na mashabiki tunaona wamejitokeza. Pengine hili ndo tamasha kubwa la kimichezo zaidi kwenye ardhi ya Tanzania na bara la Afrika. Ama unaona kwamba la kesho kutwa la kwenda kufunika zaidi?
Kwa Tanzania ni tamasha kubwa, ni Simba Sport Club. Ndo tamasha mama. Ile nyingine yote ni michezo tu midogo midogo ambao wanacheza, lakini Simba Sport ni mwanzilishi na mtu ambaye ni timu ambayo wanajaza katika matamasha yao. Wengine tunaona mpaka sasa tiketi zao hazijaisha, wana force watu wanunue tiketi na wanunue jezi. Ila Simba kila ukipita sasa hizi jezi zimeisha zote kabisa, lakini timu pinzani mpaka sasa hizi bado wanahamasika, hawajamaliza tayari jezi kwenye vibanda vyao. Kwa hiyo ndo inakupa kuwa Simba ni timu kubwa na timu tishio na mashabiki wake wako wengi zaidi.
Juzi kati tulisikia kocha Davis Fadlu anahojiwa na akazungumza kuhusiana na swala zima la usajili kwenye kikosi chake, kwamba bado anatamani kuwa na mchezaji ambaye ni X factor, ambaye ni mchezaji ambaye mwenye quality kubwa, anamhitaji kwenye eneo la ushambuliaji. Kwako hii kauli haikutii hofu kwamba bado una changamoto kwenye eneo la ufungaji kwenye msimu ujao?
Msimu ujao kwenye swala la ushambuliaji sina hofu. Kuna Soa, kuna mwalimu. Hao wote wanaweza kustiki na wanaweza wakaingia kwenye mfumo wa mwalimu na wakatupa matokeo ambayo wana Simba tunayapenda na tunayafurahi muda wowote ambao timu yetu inapokuwa uwanjani kucheza.
Bana, shukrani.
Nashukuru sana.
Karibu sana Gift Online TV na usiache kufuatilia. Nizungumze na shabiki mwingine wa Sports Club. Naona mzee wetu amenuna kweli kweli hapa. Amekunja ndita sio kawaida. Ngoja nipige naye story hapa. Nikae namna hii mzee baba. Mzee wangu uko poa?
Niko poa mwanangu.
Kwako ishi nayo. Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda safi.
Unyama ni mwingi.
Kama kawaida.
Naona uzi.
Unajua Simba inatishia.
Lakini ndugu yangu mzee wangu huu uzi wa kitambo sana huu.
Hii hatuwezi kutupa.
Misimu takriban mingapi?
Za leo.
Lakini ulitakiwa leo uwe na jezi mpya.
Sawa, si bado tarehe 16.
Tarehe 16 leo ni siku maalum ya Simba Day. Tulitegemea kuona kwamba
Tulia. Leo ni uzinduzi. Kwa hiyo tunavaa hata zile za zamani hazina shida. Kwa hiyo tarehe 16 ndio kivumbi.
Tarehe 16 Leo ni siku ya Simba Day lakini.
ndio kivumbi na jasho. Sawa, sijakataa.
Leo tulitegemea umevaa uzi wa kuscan. Uzi wa kuscan tulitegemea kuona unauvaa mzee wangu uzi mpya. Sasa uzi wa miaka hiyo mpaka leo bado unazunguka nao kwenye tukio lipya kabisa.
Ndugu mtangazaji, ninao nimeuweka kwenye sanduku. Sasa siku ya kupambana na huyo mtu ambaye anaitwa nyoka ya kijani, mimi nitamfanya kitu mbaya. Ndio yani hiyo ndio nimejiandaa.
Sasa mzee wangu unaona hapa kidogo kama pamechimbika namna hii, na safari wamesema wanapiga kwenye kichwa.
Kutachimbika kama unavyoona kichwa kimekaa hivi.
Wakipiga sasa kwenye kichwa itakuwaje?
Hawapigi ngo. Asubuhi yako. Safari tumejipanga. Sio mchezo. Sio Simba ya wakati ule bwana.
Umesajili wachezaji wengi 14, utaweza kuwabalansisha kwenye timu?
Nakwambia, yani hao wachezaji sasa hivi ni moto.
Wanasema kazi yako ni kufumua kila siku na kujenga upya.
Pia nani refa wetu tunaye kocha. Tuna kocha mzuri.
Davis Fad.
Yuko vizuri. Na anajua kuwapanga. Kwa hiyo moto ni moto.
Moto?
Moto ni moto.
Unawasemeaje wananchi Young Africans msimu huu?
Yaani mimi naambia wale wapenzi wa Simba wasiwe na wasiwasi. Sasa hivi timu imejipanga vizuri kwa ajili ya kufurahisha wapenzi wa Simba.
Lakini
Na kama utapendeza wewe ni Simba Yanga.
Usiniulize hilo swali. Hilo swali mimi sijui. Ila issue ni kwamba wanasema bado Pedo yupo. Pedo Pacome bado yupo.
Yuko wewe ni wa timu gani?
Akabiki yule sasa Si umekutana naye juzi kati hapa?
Wa timu gani? Wa timu gani?
Shughuli yake si unaijua?
Wa timu gani?
Huko huko Young Africans.
Sasa huyo anamtisha nani?
Tarehe 16.
Huyo anamtisha nani?
Huyo.
Wewe vyombo vimeletwa vikali. Atamtisha nani huyo? Pacome. Huyo babu.
Wanasema ile beki yako ile ina tatizo.
Babu anamtisha nani? Alafu sasa ujue kwamba Simba ni timu kubwa. Nimekupa kijana mmoja, tumemchoka tukamhamishia kwenu. Tunafahamu? Mohamed Hussein.
Yupo huyo sasa Mohamed Hussein.
Yule tumempa kama kipora zawadi yenu ile.
Wanakuambia lile ndo tatizo.
Yule kwetu tushamchoka. Sasa tukasema chukueni ili mfurahi naye.
Kwa hiyo leo una kauli ipi ya kuambia manake leo ni siku yako.
Mimi leo nawaambia wanachama.
Leo ndo siku ambayo unatambulisha vifaa vipya. Leo ndo siku ambayo tunakwenda kuona msimu mpya mnakuja katika staili gani?
Kwanza awali yote mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nyinyi watu wa TV au watu wa waandishi wa habari kutembelea kwenye banda letu hili la hapa Karanga. Yaani kidogo inaleta hata hamasa. Yaani niwashukuru sana.
Yeah. Mashabiki wa Simba wengine wanaogopa kuzungumza au wazungumze.
Yaani niwashukuru sana na washabiki wa Simba wajae siku hiyo hapa mpaka kumwagike.
Shukrani sana.
Nakushukuru sana.
Tukutane tarehe 16.
Naomba uje tena kwa ajili ya
Alafu baada ya tarehe 16 uniambie wamepigaje kichwani au umewazuia aje kuwa wasipige kichwani.
Na hawapigi mtu hapa, mtu hapigwi.
Haya. Shukrani sana mzee wangu. Okay. Simba Sports. Naona naye Vows. Huyu amepoa. Brother vipi?
Kwa majina naitwa Alex Simon Asenga. Hapa Karanga kama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Naona wenzangu waliotangulia kuuliza maswali kwamba ya Simba inakuwaje kama unavyoiona pale, unaiona kwenye TV. Sisi hatuko live. Hatuko live, tunaangalia kwenye TV kwenye kibanda umeza. Kuna mtu huyo unasema Pacome Pacome huyo, mtambeba na ambulance pale, jiandaeni tu. Kwa hiyo sisi
Wanakuona vizuri kweli, maana na kofia ile uliyotupia kama umeilaza kidogo hivi.
itakuwa ananiona, si anakwambie pale.
Usije ukakuta hawakuoni vizuri.
Kwa hiyo ndugu mtangazaji,
Kwani hizo tambo zako ni kitu gani kinakusababisha paka uzungumze kwa kujiamini namna hiyo?
anazungumza kwa kujiamini kwa sababu ni watu ambao tumeshakaa kwenye maofisi, tunakaa na watu wengi na kwenye vikao mbalimbali, kwa hiyo tunajiamini. Kama Mtanzania alafu mwana Simba.
Manake hiyo jeuri watu wanajiuliza unaipataje wakati makombe huna, bado kila siku wewe ni kufumua kikosi. Sasa sijui unaipataje au kuna kitu ambacho kinakupa jeuri ndani yake?
Sasa haya maneno unaoniambia kwamba ndugu mtangazaji kwamba vikombe sina. Vikombe kabatini ninavyo vya kunywa chai. Sasa ukiniambia sina vikombe, hiyo kauli haipendezi. Wewe ni twende kwenye pointi.
Okay. Sasa twende kwenye msimu ujao wa 2025 26. Namna ambavyo Davis Fadlu anakwenda kusuka kikosi chake pale juu, vipi kwenye eneo la ushambuliaji?
Nadhani umetajiwa watu wawili kwa wale walioanza kutangulia kuongea.
Yeah.
Wamekutajia tu, hawajaweza kumalizia.
Yeah.
Na pamoja ili usipoteze muda ili uweze kuendelea na watu wengine.
Yeah.
Hali halisi ndio hivyo, kuna mambo unavyoiona. Kwa hiyo mambo yatakwenda shwari kabisa. Hicho kitu hakitaguswa,
Kwa sasa hivi unyonge?
bali wewe utachukua watu wako kwenye ambulance wapeleke huko unakojua.
Yaani tuwabebe tena kwenye ambulance.
Habari ya mjini.
Angalia usiokabebwa wewe.
Hapana. Baada ya kusema hayo, asante sana.
Shukrani sana. Ngoja tuzungumze na mwingine ambaye tuko naye hapa. Hii ni Gift Online TV. Mwamba yuko hapa na yuko tayari kwa ajili ya kuzungumzia hili tukio kubwa la wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Mambo vipi bro?
Eh bwana, poa.
Uko fresh sana.
Niko vizuri.
Unyama ni mwingi.
Unyama tele.
Leo ndo siku ya Simba Day, tamasha limefana kweli kweli. Au unalionaje hili tamasha?
Ah, limepoa.
Yaani ni mapema lakini inaonekana uwanja,
Tamasha limepoa, hamna vibe wala nini.
lakini tukitazama kule tunaona mashabiki wamejitokeza wa kutosha.
Ah, mashabiki wamejitokeza lakini hawana vibe. Wewe ukitaka kujua kwamba kuna vibe kwa Mkapa. Ukitaka kujua kwa Mkapa kuna vibe. Hey, mjomba, Ijumaa mjomba.
Kwa siku ya Ijumaa ndo itakuwa uhakika.
Wamepoa sana. Kama hamna kitu kinaendelea rafiki yangu, wewe mwenyewe uone. Wewe mwenyewe uone.
Mimi kuna kitu ambacho nataka kuzungumza na wewe. Ni shabiki wa Young Africans. Unaitwa nani ndugu yangu?
Kindakindaki Omari.
Omari. Okay, sasa Omari, tuambie ama bwana wamesajili kweli kweli. Na tunaona kuna mashine kweli za maana zimekuja.
Ndio.
Pengine kwenye msimu ujao unawaona wanakuja katika staili gani kiushindani na ngao ya jamii kesho kutwa hapa?
Mimi naona kidogo wamejitahidi, wanaweza wakafikia ubora wa Yanga kwa 80%. Bado kufikia kwenye 100. Unajua ili Simba awe bora, lazima kwanza aufikie ubora wa Yanga. Sawa eh? Kwa hiyo amejitahidi kwa asilimia fulani hivi. Tunaona kuna baadhi ya wachezaji amewasajili kweli wana vitu, lakini bado yani ana 80% za kufanya vizuri. Ili aweze kufikia ubora wa Yanga atakiwa afikishe 100%. Ili aweze kumpita Yanga atakiwa awe na 120%. Sasa mjomba bado yuko mbali sana.
Kwa hiyo kwa kauli yako, kwa namna ambavyo umezungumza, maana kwamba kuanzia tarehe 16 kesho kutwa inabidi uingie kwa tahadhari kubwa kweli kweli.
Hapana. Tahadhari hakuna, kwa sababu unapokuambia Yanga ana 100%, Simba ana 80%. Hivi unaelewa hapo ninachomaanisha?
Na kuelewa vizuri kabisa.
Ina maana Simba anatakiwa afanye nguvu kubwa sana. Kwa sasa uongozi wa Simba wote, ili furaha ya usajili walioufanya iweze kuwa furaha iliyo bora kwao, lazima wamfunge Yanga.
Kwa hiyo umetuambia kwamba kuna asilimia inatofautisha. Kwani Tabora alikuwa na asilimia ngapi brother?
Sasa mjomba, unapozungumzia Tabora, Tabora amemfunga Yanga.
Tumezungumza tu asilimia.
Ngoja sasa. Tabora amemfunga Yanga, si ndio? Simba akafungwa na Yanga mara ngapi? Tabora akamfunga Yanga mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja. Mara ya pili alifanyweje?
Akafungwa.
Alifungwa ngapi? Unaelewa maana ya ubora sasa? Yaani kwamba unapopigwa awamu ya kwanza, awamu ya pili usikubali.
Ndio huo.
Lakini Simba akapigwa nje ndani mjomba. Kapigwa ya kwanza, kapigwa ya pili. Kapigwa ngao ya hisani. Na maana msimu ulioisha Simba amefuliwa mara tatu.
Lakini kuna staili wanakuambia kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Tukiangalia kwa staili ambayo ulikuwa umeanzia 5 ukashuka 2 mpaka unashuka 1, yani inaonekana kwamba unaelekea sasa wewe kuanza kukandwa.
Kukandwaje?
Kutokana na staili ambayo ameanzia.
Raundi ya kwanza nilimfunga ngapi?
1-0.
Raundi ya pili nimemfunga ngapi?
2-0.
Nimepanda nimeshuka.
Umepanda kidogo, lakini bado kuna zile level zako ambazo zilikuwa zinahitajika.
Wanataka niwapige tano?
Unapewa majibu kule. Yes, ndicho wanachokihitaji.
Wanataka tena tano? Napiga 7 tarehe 16.
Sasa wamesema wanakupa kichwa. Wewe unapiga kichwa kipi?
Napiga hapa. Anapogongaga nyoka ambako ukipigwa ni flati. Hawana kitu cha kutuambia watoto wadogo.
Okay, twende kwenye usajili.
Ndio.
Young Africans imesajili kwa msimu huu.
Ndio.
Lakini kuna wachezaji ambao wameondoka. Khalid Aucho ni moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa bora kwenye kikosi cha Young Africans, na namna ambavyo alikuwa anaifanya Young Africans kuwa na balance kwenye eneo la kiungo na kwenye eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Kazi yote ilikuwa inafanywa na Khalid Aucho, anawafanya wakina Pacome juu ana enjoy. Pengine pengo la Khalid Aucho hatuoni kwamba ni pengo ambalo linahitaji umakini sana kuliziba kuelekea kwenye msimu ujao. Pengine inaweza ikawa ni mateso kwenu kuelekea kwenye hii msimu.
Unajua uongozi ulikuwa na maarifa makubwa sana kumleta Duke Abuya katika kikosi cha Yanga. Kama uliona watu walianza kuleta vuguvugu kwamba huenda akawa Aucho akaondoka na Abuya akaondoka. Lakini uongozi ukaona kwamba Abuya aweze kubaki kwa sababu Abuya tayari kuna baadhi ya vitu amevichota kutoka kwa Khalid Aucho, ambaye Abuya huyu anakuja kusaidiana na Musa Barakonte. Ina maana wanatengeneza ubora ambao hautauona utofauti wote wa msimu uliopita na msimu huu. Na ukitaka kuangalia kwamba Yanga itaendelea kuwa bora kwa sababu gani? Yanga katika first 11 yake, kumbuka ametoa wachezaji wawili tu. Sawa eh? Wachezaji wawili tu. Ina maana katika wachezaji 11 wanaocheza uwanjani katika kikosi cha Yanga cha first 11 msimu ulioisha, waliotoka ni wawili. Wamebaki wangapi ndugu yangu? Wachezaji 9. Ina maana wachezaji 9 wanaweza kuwabeba wachezaji wapya wawili watakao kuja kuingia katika kikosi na kuonesha ubora ule ule uliopita wa msimu ulioisha.
Simba walipoteza makombe, aliondoka Chama akaondoka na Miquissone. Hii pia haiwezi ikawa ni tatizo kwenu?
Hapana, kwa Yanga hiyo futa mjomba. Amekuja mtoto mmoja anaitwa Musa Dumbia. Fundi sana.
Sasa lile eneo la Khalid Aucho nitakutafuta na usiniulize ni kwa nini.
Kaka, tarehe 16 naomba tuwe katika banda hili.
Okay, shukrani.
Majibu utapata.
Endelea kufuatilia Gift Online TV na hakikisha una subscribe channel yetu.
Shukrani sana, karibuni sana.
Okay. Tazungumza na shabiki mwingine ambaye yuko tayari maeneo haya hapa. Shabiki mwingine nizungumze naye. Huyu hapa. Fadhila.
Ndio.
Kwani Fadhila manake nini?
Yaani ni kitu kimoja hivi, kama kwa mfano Ukinipa kitu alafu na mimi nakurudishia kwa upendo.
Kwa hiyo kazi yako ni kurudisha kwa upendo.
Ndio.
Upendo saa mwingine unaweza ukaurudisha alafu ukawa sio mzuri, ukaleta madhara pia mtaani. Bana brother, samani kidogo. Yes, hapo. Aha. Wewe ni shabiki wa?
Shabiki wa Simba.
Simba Sports Club.
Ndio.
Unaitwa?
Naitwa Amani Gide au Mzee wa Fadhila.
Mzee wa Fadhila. Sasa Mzee wa Fadhila, ndugu yangu, mbona hujavaa uzi wa Simba na leo ni siku kubwa kweli kweli ya Simba Sports Club?
Ni kweli sijavaa uzi wa Simba, lakini uzi wa Simba upo nyumbani, nasubiri tarehe 16.
Lakini leo ni tarehe yenyewe, siku ambayo ni maalum kabisa. Leo ni siku kubwa kwa wana Simba, maana kwamba tulitegemea leo tutakuta umevaa uzi wa Msimbazi.
Ni kweli unachosema, lakini Ni kweli unachosema, lakini kwa mimi hapa ningependelea ni uvae tarehe 16.
uzi mpya wa kuskani.
Ndio.
Tarehe 16. Ndio. Okay, sawa. Kuelekea kwenye msimu ujao, pengine kikosi chako kwa namna ambavyo umesajili, unaionaje Simba ijayo ndugu yangu?
Kwa namna nilivyosajili Simba msimu ujao, nimesajili ili niweze kufikia yale malengo yangu niliyokuwepo na yatarajia.
Bana, shukrani sana.
Nashukuru.
Poa. Endelea kuifuatilia Gift Online TV.
Asante.
Bana, mambo yako namna hiyo, mtazamaji wa Gift Online TV, hakikisha una subscribe chaneli yetu. Bado tuko mtaani, leo ni siku ya Simba Day. Leo ni siku ambayo wana Simba wanakutana kwa pamoja, wanasherekea tukio kubwa kwa ajili yao. Leo wana mechi dhidi ya Gor Mahia. Tutakwenda kuona pia vifaa vipya ambavyo vimesajiliwa kwa msimu huu kuelekea kwenye huu msimu mpya. Je, Simba watakuwa na maajabu baada ya kuteseka katika misimu minne mfululizo? Wanaamini kwamba msimu huu unakwenda kuwa wa shangwe. Wacha twende kwenye mtaa mwingine wa pili, alafu tuweze kuona mambo mengine kwa namna gani yanaendelea. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA.